Sana. Mungu akaniambia jambo kwa ajili ya nchi yetu, nchi yetu pendwa, kwamba kabla mwaka huu haujaisha na mwaka unaokuja tutakuwa na watalii wengi, na watalii hao hao watakuwa wanaifanya nchi yetu inuliwe. Kwa nini? Isaya 60 mstari wa 11 anasema, malango yako hayatafungwa daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wakuletea utajiri wa mataifa. Manake haya mataifa ya nje yataanza kuleta utajiri kwenye taifa letu kwa juhudi za mama yetu rais ambazo amekuwa akienda hata nje. Shika mnanielewa ninachosema? Shika mnanielewa ninachosema? Ndio maana hata hapo mfukoni hela zimeanza kuingia. Mwambie jirani yako, hapa nilipo na 10,000 ila wewe hujui. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi.
Yangu kutana
Haleluya. Piga makofi kwa ajili ya rais wetu.
imefika saa yangu.
Kwa hiyo nimeona kupitia kile ambacho alienda kufanya Royal Tour, nimeona kwenye ulimwengu wa roho kwamba nilikuwa naona wageni tena wakiwa weupe wanaingia kwenye nchi yetu. Wanakuja kwa ajili ya nini? Wanaleta utajiri wa mataifa, kwamba tunaleta kwenye nchi ile ili watu wao wakapate kuinuliwa. Na ndio maana watakuja kuwa na watalii wengi, watakuwa ni wengi hujawahi kuona kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tumuunge mkono kwa kumwombea, tuombee nchi yetu. Bwana asifiwe sana. Hali ya kiongozi ndio hali ya watu wake. Kwa hiyo wakifanikiwa wao, na wewe unafanikiwa uliopo. Weka vigelegele kwa Yesu aliye hai. Na ndio maana leo nimekuja kuombea, si kwamba hela haziji, hela zinakuja, ila wapo waliotuma kula. Yoyote aliyetuma kula hela yako leo tunamnyausha kwa jina la Yesu Kristo. Hawa ni mchawi, hawa ni mganga, leo anakwenda kunyauka. Weka vigelegele kwa Yesu aliye hai.